Hey. You and me, we made a vow for better or for worse. I can't believe you've let me down, but the proof's in the way it hurts. For months on end, I've had my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one.
Ndoto zangu kwenye mziki ni cha kwanza kuteka soko la hapa nyumbani, alafu from there sasa nianze kuwakilisha Tanzania katika region ya East Africa, Africa na hata globally. So ndoto zangu ni highest, ndoto yangu ni siku nipate Grammy. Yeah, na watu wengi wanabaki wanaangalia like, are you serious? Lakini yes, I am serious. And kuperform tu mbele za watu wengi au kupata hizi messages za watu ambao wanasema kwamba muziki wako fulani ulinigusa na nini, tayari nimeweza kutimiza hizo ndoto, lakini nitashukuru kama zikizidi kutimia.
But when you call me baby, I know I'm not the only one. Basi nenda nami nitafuta sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia. Basi nenda nami nitafuta sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia.
Again, so napenda kuchanganya lugha kwenye mziki, sio nyimbo zangu zote, lakini zile ambazo nachanganya ni kwa sababu yani mimi mwenyewe katika maisha yangu ninatumia lugha mbili. Kwa hiyo inajua kwamba inasaidia kuongeza soko, kwamba kuna wale ambao wataelewa mistari ya Kiswahili na kuna ambao wataelewa mistari ya Kiingereza. So hata ukienda internationally bado kuna watu ambao utaweza ukapata fan base internationally. Lakini pia pili, it's a reflection of me. Kama mimi natumia lugha mbili then na mziki ni wa kwangu na wenyewe basi tutatumia lugha mbili. Lakini ndio maana kuna za Kiswahili peke yake, za Kiingereza peke yake tupu zipo zinakuja, and then kuna ambazo nachanganya.
Moyo wangu, moyo wangu mpaka unanipa kizunguzungu. My forever is with you, kwani penzi lako huniposa, kwetu kuwacha mwiko, hivyo ikibidi kuzikana. Kwenye mapenzi tukwepa wadui, mbali tumetoka hatutui. Upendo ndo kipimo na nazidisha leo. I want this to last, baby, nielewe mwenzio.
Ninaamini kwamba collaboration na mtu mkubwa sana sana ina push kazi yangu. Actually, nyimbo ya kwanza ambayo nilirecord studio na video ya kwanza nikaishutia nilifanya na msanii mkubwa, ambayo itatoka mwaka huu inshallah. Ni vile nilivyotaka kuirelease nikapata advice ya kwamba okay, kwa jinsi game ilivyo sasa hivi na hivi utakuwa umepoteza investment yako, basi subiria kidogo, nenda ukajaribu kitu kingine. Ndio kitu ambacho nimekuwa nikifanya mpaka sasa. Lakini yeah, inalipa, na ndio maana hata sio tu msanii mkubwa, hata msanii wa nchi nyingine, ukitaka kupata fan base, ukitaka ku cross over kwenye nchi zingine, ni vyema ukafanya collaboration na msanii wa nchi hiyo nyingine, kama tunavyoona wasanii wengi wanavyofanya.
Let's stay together, always forever, nipate tulizo.
Kwa East Africa wako wawili and watu wametoka Kenya. Kwanza ni Sauti Sol. Sauti Sol ni watu ambao napenda sana mziki wao. Na nimesha attend show zao mbili live and wana deliver. So siku nikipata collaboration na Sauti Sol nitashukuru sana. And then collaboration ya pili pia kutoka Kenya ni mwanadada anaitwa Sanaipei. Yeye pia vocals zake zinanikosha and I think tukifanya wote kazi then tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Na daima tusiwape ruksa wanafiki watutenganishe, penzi letu wasilikatishe, mimi nawe mpaka tufe. Chako changu, lako langu, talithamini hili penzi mpaka kufa.
Support kubwa ambayo nahitaji kwenye mziki wangu sasa hivi ni promotions, kwamba nikitoa kazi basi zinafika mbali, yani watu kuisupport, zisikike redioni, zionekane kwenye TV. Lakini pia kupata management ambayo itanisaidia kufanya shughuli zingine, kama business meetings au kuset kumeet na director wa video nikitaka kushoot, yani kila kitu nisihandle mimi mwenyewe, mimi nibaki kufocus kwenye creative side. Kidogo inasaidia na inakuwa imetua mzigo.
Penzi letu wasilikatishe, mimi nawe mpaka tufe. Chako changu, lako langu, talithamini hili penzi mpaka kufa.
Kwa nini wasanii wa kike wanakwepa ushindani wa moja kwa moja? Mi nadhani again kuna ushindani wa aina mbili. Kuna ile tunaita healthy competition, kuna watu ambao wana compete lakini kusudi kazi zao zote zifanye vizuri, kwamba wanakuwa wamekuza game yao na fan base yao. Huo ni mzuri, lakini sasa nadhani and especially kwa wasanii wa kike mara nyingi haishii tu kwenye kazi, inaanza kuingia kwenye vitu personal, masuala ya muonekano, sijui umetembea na nani na nini, kuchafuliana hata image yako as a person, not even as an artist. Kwa hiyo nadhani wengi wanapenda tu kuavoid hicho kitu kwamba bora tu ni focus kwenye kazi zangu, zikifanya poa great, zisipofanya basi nitazidi kujituma zaidi. Yeah.
Hizi ni salamu, popote uliko naomba uzipokee. Umenifunza mengi, hizi ni salamu. Kokote uliko naomba uzipokee. Umenifunza mengi,
Naitwa RIN MARII na ulikuwa ukiangalia The Next MVP hapa hapa Wasafi TV. Thank you for tuning in. Please keep supporting my music na kazi zangu zote. Unaweza kanifollow Instagram, it's RIN MARII. Keep it locked.
hizi ni salamu. Kokote uliko naomba uzipokee.